Baada ya taarifa kutoka kwamba Kibu Denis amerejea katika klabu ya soka ya Wekundu wa Msimbazi Simba na ameruhusiwa kujiunga na wachezaji wenzake kambini, mashabiki wa klabu ya soka ya Simba wamezungumza na kusema kuwa wamemsamehe mchezaji huyo na aendelee na majukumu yake kama kawaida.
Kusema kweli sisi kama mashabiki tumetambua ile sio ilikuwa sio akili yake. Kusema kweli
Amelogwa, kalogwa.
mtoto yule alifanyaje?
Kalogwa.
Alifanyaje?
Tumemsamehe, kalogwa.
Bana yule inasemekana kama ameadjustiwa na upande wa pili, lakini sasa hivi kinachofuata
Kibudi kilicho
Maombi yamemuokoa.
amesharudi. Wote tumemsamehe, wote tume Kibu
Maombi yamemuokoa. Samehe.
na pia
Denis tume Kibu Denis, sasa naambia Kibu Denis
Amelogwa. Kwa jamaa kalogwa, jamaa alilogwa na upande wa pili.
Amelogwa na upande wa pili.
ameloga na panda pili kama kawaida
Upande wa pili ndo
Upande wa pili
wenzetu waga
wamemloga.
wameloga.
Upande wa pili ndo wamemloga.
kusema kweli na hata
Upande wa pili ndo wamemloga. Walikuwa wamemloga.
Unajua Kibu kidogo watu wa upande wa pili walikuwa wanamhitaji muda wote. Lakini tunashukuru Mungu, adhabu tuliyompa kaifanyia kazi, karudi kwenye klabu. Na leo alikuwa anafanya mazoezi kwa uwanja Benjamin Mkapa. Na kesho atakuwepo. Ushaelewa? Kesho atakuwepo. Kwa hiyo tunamsubiria kwa hamu kubwa sana siku ya Simba Day, siku ya kesho atatambulishwa kwenye klabu yetu. Na hakuna mtu yoyote ambaye atakuvunja mkataba wake.
Na kwa taarifa.
Mimi ni Boniface Allen.